Sana. Kwanza tulitaka tukupe pole namna ulivyoipokea taarifa yenyewe, kwa sababu ni msiba ambao haukutarajiwa. Soma mfika mahala ambapo tulitegemea pengine wanaweza kawa wanajikomboa kimaisha. Pengine taarifa zenyewe umezipokea vipi?
Kwa kweli taarifa mimi binafsi zilivyonifikia, yani sikuweza kuamini, kwa sababu watu wengi walianza kunipigia simu kuniuliza kulikoni, ikabidi nami nifuatilie vizuri, lakini nilipopata taarifa kikweli iliuma, kwa sababu ni watu ambao nawafundisha na nawafahamu vizuri, niliishi nao tu wakati nasoma kama wanangu. Kwa hiyo kweli inaniuma mpaka saizi bado siamini kwa kweli.
Taarifa ulizipokea muda wa saa ngapi?
Taarifa nilizipata muda saa 8 usiku, nikiwa nimefungua simu yangu niweza kupata taarifa kutoka wadau mbalimbali wakiniuliza, kwa sababu wengi walijua kama mimi ni mwalimu wa shule ya msingi na niwafundisha kina Consolata na Maria pia.
Pengine baada ya kupokea ujumbe ambao walikuwa wanakutumia marafiki zako na watu ambao wanakufahamu kwamba unawafahamu vizuri wale watoto, ulizipokeaje kwa ujumla?
Kiujumla nilizipokea kimasikitiko, kwa sababu yani ni kitu ambacho sikuamini. Ni watu ambao walikuwa na ndoto kubwa kimaisha, ila basi haina namna, kwa sababu mshumaa umezima ghafla, basi tuendelee tu kuwaombea, lakini sikuamini kwa kweli kwa tukio lililokuwa limetokea. Mpaka sasa hivi bado siamini, lakini basi tuache Mungu aitwe Mungu tu.
Asante. Turudi nyuma kidogo. Wewe pengine umewafundisha Maria na Consolata kuanzia darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Maria na Consolata amesoma shule ya msingi Ikonda toka mwaka 2004, waliweza kuhitimu elimu yao mwaka 2010 shule ya msingi Ikonda iliyopo Ilani Makete.
Maendeleo yao kwa ujumla ya kielimu yalikuwaje?
Maendeleo yao yalikuwa vizuri, ni watu ambao walikuwa wadadisi sana, walikuwa wanapenda kuhoji, walikuwa wanapenda kujifunza, hawakutaka pia kuonekana kama hapo tofauti. Waliweza kujichanganya na wenzao hata katika michezo na kwenye masomo. Kimsingi hawakutofautiana sana, walikuwa wakiendana kikweli. Walikuwa na maendeleo mazuri kitaaluma kwa ujumla, na lengo lao lilikuwa kubwa kabisa kimaisha, katika maisha.
Wakati nyinyi mnazungumza nao mara kwa mara, walikuwa wanazungumza ndoto gani Maria na Consolata?
Wao ndoto yao kwa mara ya mwisho mpaka nazungumza nao walikuwa wanahitaji kuwa mwalimu. Wakasema, madam, na sisi tunataka tuwe mwalimu kama wewe, ili baadaye nasi tuweze kuisaidia hii taifa kwa kuwakilisha, kuwafundisha watoto wenzetu hapa Tanzania. Ndoto yao kubwa kwa mara ya mwisho ilikuwa kuwa walimu.
Watu wengi sana huwa wanajiuliza ni kwa namna gani Maria na Consolata walikuwa wakijibu mitihani, na wengine huwa wanasema pengine walikuwa wanatazamiana na vitu kama hivyo. Pengine mlikuwa mnatumia ujuzi gani kuhakikisha kila mmoja anajibu kwa upeo wake?
Ndugu mtangazaji, ni kweli kwa akili ya kibinadamu mtu anaweza kufikiria alikuwa anatazamiana, lakini kila mtu alikuwa anajibu maswali yake yeye binafsi kama yeye, hakuweza kutazamiana kwa sababu hata katika mitihani yao, hata ukiangalia jumla walikuwa wanaweza kupishana hata maksi 20 au 30, hawakuachana sana, lakini kimsingi hawakutazamiana. Kila mtu alijitegemea, alijibu kadri ya uwezo wake Mungu alivyomsaidia.
Tuzungumzie uwezo binafsi wa darasani. Maria na Consolata, pengine una kumbukumbu zozote kwamba walikuwa wanashika nafasi zipi hadi wanafaulu na kujiunga na masomo ya sekondari?
Mpaka dakika ya mwisho Maria na Consolata alikuwa basi mwingine akishika nafasi ya 5, mwingine anaweza kawa ya 7 au ya 8. Ila hakuwahi kuwa chini ya namba 10. Ilikuwa 6, 7, 8, 5 ndio alipokuwa anacheza. Hakuwahi kushika chini ya namba 10. Kiukweli alikuwa anajitahidi sana.
Kuna lolote ambalo ulitaka kuzungumza na jamii ya Watanzania ambao wanakusikiliza kama mwalimu ambaye toka wanaanza hawa watoto ulikuwa nao mpaka wanahitimu elimu ya msingi?
Kwa kweli mimi kwa jamii napenda kusema kupitia kina Consolata na Maria tujifunze kitu kikubwa, kwamba watoto hawa walemavu tusiwatenge, nao tuwape fursa ya kujifunza. Kwa sababu mpaka hapo walipokuwa wamefikia walikuwa na ndoto kubwa, na yamkini wangeweza kuwa hai tungeweza kuona matunda. Jamii inanyasa kwamba mtoto mlemavu isimtenge, imuone sawa kama watoto wengine, kwani naye ana ndoto zake katika maisha na anaweza akafika mbali, akaweza kuhudumia jamii kwa ujumla pia na familia yake. Tusiwatenge walemavu, kwani kina Consolata na Maria walikuwa walemavu, lakini walikuwa na mawazo ya kufika mbali na walikuwa na akili kwa kweli.
Utukumbushe kidogo, japo watu wengi huwa wanajiuliza Maria na Consolata wazazi wao mara baada ya kuzaliwa pengine waliendelea kuwepo maeneo haya ya Ikonda au ni wapi? Kwa sababu bado wengi wana maswali kwamba wazazi wa Maria na Consolata wapo au hawapo. Pengine nyinyi ambao ni wenyeji mnazungumziaje?
Kwa kweli wazazi wa Maria na Consolata mara baada ya kujifungua wale watoto, kiukweli ilikuwa kama ni mshtuko fulani kutokana na namna watu wale walivyokuwa wamekuwa. Waliweza kuwatelekeza, tuseme, waliwacha katika hospitali ya Consolata Ikonda. Baada ya hapo masista walichukua jukumu la kuwalea, waliwalea mwanzo mwisho mpaka wanaingia darasa la kwanza mpaka wanahitimu, walikuwa chini ya shirika la Consolata Ikonda, waliweza kuwalea. Lakini wazazi kama wazazi, kwa kweli kutokana na watu jinsi walivyokuwa, waliogopa, waliweza kuwaacha katika hospitali ya Ikonda. Hospitali ya Ikonda ndio ilichukua jukumu la kuwalea mpaka mwisho.
Tukushukuru sana. Pengine kuna utaratibu wowote ambao kama mwalimu unataka uwasilishe chochote kwamba pengine utafika kwenye msiba au kwa namna yoyote ile, kwa sababu mpaka hivi sasa japo hatujui rasmi kwamba mazishi yatafanyika wapi.
Kwa kweli mimi kama mwalimu ningependa sana hata nihudhurie msiba wa kina Konso kwa sababu ni watoto ambao kweli wameniuma sana. Ila ni kwa sababu wapo chini ya uangalizi wa mission na chini ya serikali, mpaka sasa sijajua watazika wapi. Ila nilitamani sana niweze kuhudhuria mazishi yao kwa gharama yoyote ile. Kwa mpaka sasa tunasubiri ni wapi watazika, na utaratibu ukishapatikana tunaweza tukajua tufanyeje, hata kama shule ya msingi Ikonda kama Ikonda, kwa sababu wamelelewa hapa, wamekuwa hapa na huko kwingine wameenda akiwa watu wazima. Hivyo wakitupa taarifa muda wote tunaweza kuchukua jukumu la kuangalia tunaweza kufanyaje, hata kuhakikisha tunaweza pia.
Nakushukuru sana,
Asante sana mtangazaji.
asante sana.
Asante.